Hizi sitofahamu zinatolewa za hataki muungano, maana ndio lugha zilizoanza hizo. Tumetoa nafasi wananchi watoe maoni yao kuhusu muungano wetu. Sababu kubwa ikiwa tuimarishe muungano wetu, sio tuubughudhi au tuuvunje muungano wetu. Madhumuni ilikuwa kuimarisha. Isomeni ile sheria. Sheria ile iko wazi. Mimi nimesahau kuichukua. Lakini sheria namba 8 ya mwaka 2011, sura 83 ya mwaka 2012 yameelezwa mambo yote ya msingi ya mjadala na kazi za tume. Uwepo muungano wa Tanzania, la kwanza. Iwepo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, la pili. Iwepo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, jambo la tatu, na mengine mpaka mwisho. Aliyetoa kauli ya kubadilisha hayo nani? Kwamba leo muungano uwe watu wanazungumza vingine. Sasa haya ndio muone. Tumetoa nafasi na tume yetu tumeikabidhi kazi hiyo kisheria. Wamepita nchi nzima. Kila mmoja wetu katoa maoni yake, kila mmoja wetu kasema alotaka, wamesikilizwa makundi mbalimbali, mpaka sisi viongozi wa serikali tumetoa maoni yetu, mpaka viongozi wa staafu wametoa viongozi wao, taasisi za dini zimetoa viongozi, kila mmoja katoa maoni yake. Baada ya maoni yale, tume yetu imeyakusanya, imetengeneza rasimu ya kwanza ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio rasimu ya mwisho, rasimu ya kwanza. Kazi ya mjadala inaendelea. Hatua inayofuata sasa kuanzia kesho, ndivyo nilivyopata habari kwamba mabaraza ya katiba ataanza kujadili rasimu yenyewe. Haijadili upya hoja zilizopo, hapana, inajadili ile rasimu. Wakimaliza mabaraza kwa muda utakaowekwa, itafuata hatua nyingine ya tatu. Rasimu ya pili itatengenezwa na tume, itapelekwa kwenye Bunge la Katiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao watajadili kwa muda utakaopangwa. Bunge la Katiba litakuwa na wajumbe wake, miongoni mwao ni wabunge walioko sasa hivi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waliopo sasa hivi, na wajumbe wengine wataongezwa 146 kwa mujibu wa sheria ile. Watazungumza rasimu ya pili itakayopelekwa na tume kutoka mabaraza kutunga mabaraza ya katiba. Itapatikana rasimu ya tatu, ndio sheria ilivyosema ile. Itapelekwa kwenu wananchi, mtaletewa rasimu hiyo. Kutakuwa na kura ya maoni, referendum, ili muulizwe wenyewe wananchi sasa, mnaitaka rasimu hiyo, hamuitaki? Ndivyo ilivyokuwa. Hasa hizi ghasia na fujo za leo za neno Wazanzibari, we Wazanzibari, nani anawasengenya wanasemea Wazanzibari 1,300,000? Wazanzibari watasema wenyewe siku ikifika, watapoulizwa. Sasa wana muda wa kutoa maoni sasa hivi kwenye mabaraza ya katiba, baadaye kwenye bunge la katiba, hatimaye kila mmoja wetu atakwenda kupiga kura kwenye sanduku la kura kuikubali au kuikataa katiba. Ndivyo ilivyokuwa. Zanzibar tukiikubali hiyo rasimu hiyo ya mwisho ya maoni yetu kwa asilimia zaidi ya 50 itakuwa katiba tumeikubali. Baada wakikataa chini ya 50 itakuwa katiba haijakubaliwa. Baada wakikubali zaidi ya miaka 50, sisi tukifika chini ya asilimia 50 haijakubalika. Tume itaandaa utaratibu mwingine wa kufanya tena kura maoni mara ya pili. Tukikubaliana sote ahlan wa sahlan, katiba yetu itapita na itakuwa katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikishindikana, katiba sasa hivi itaendelea, ipo. Mwenyezi Mungu ajalie mchakato huu uende vizuri, tutoe maoni vizuri, tupate katiba mpya nzuri itakayoimarisha muungano wetu, itakayoimarisha amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu uendelee mbele zaidi. CCM oye! Sasa Risala yenu imezungumzia kamati ya maridhiano, na mimi nataka niseme kwa masikitiko makubwa sana, sikutaka kuyasema haya. Nimekaa kimya takriban mwaka mmoja sasa hivi, nimezuliwa niliozuliwa, yamesemwa yaliyosemwa, yakatungwa yaliyotungwa, yakafanywa yaliyofanywa, kunigombanisha na wana CCM wenzangu, kunigombanisha na kushusha hadhi yangu kwa Watanzania wenzangu, kushusha hadhi yangu kwa Wazanzibari wenzangu. Mimi nimefanya kazi kwa heshima kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 9.5 nimekuwa makamu wa rais. Nimefanya kazi kubwa sana na Mzee Mkapa, nyote mnajua. Nimefanya kazi kubwa na Dr. Kikwete, nyote mnajua. Heshima yangu ilikuwa alhamdulillah. Sikumtukana mtu, sikumuudhi mtu, nimetumikia nchi yangu kwa uadilifu mkubwa. Nimekuja kwetu kutumikia nchi yangu. Bahati mbaya sana, CCM oye! Mie mwenzenu hii kamati ya maridhiano kwa sijui, nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa niko bara, makamu wa rais, najua utaratibu uliofanya mpaka nikaelezwa amepatikana maridhiano Zanzibar kwa mazungumzo ya makamu wa kwanza wangu sasa wa rais Maalim Seif na rais mstaafu Dr. Karume. Ndio niliyosikia kwamba waliridhiana, nchi ikatulia, na mimi nikakubali kugombania chama changu urais, nikashinda urais, sasa hivi rais. Nikabeba dhima ya kuendeleza amani, umoja na mshikamano nilokabidhiwa, na nitafikisha hilo mpaka mwisho kwa jitihada zangu zote. Lakini wakanifuata mimi Wazanzibari wenzangu 6. Leo siwataje majina yao. Iko siku maana leo nitasema kidogo, leo nitasema kidogo. Sitaki kusema sana. Siku nitakayosema sana nitataja majina yao. Iko siku maana leo nitasema kidogo, leo nitasema kidogo. Sitaki kusema sana. Siku nitakayosema sana nitataja majina yao. Wakaja wakaomba kuja, mmoja wao mkubwa wao akaomba kuja kuniona. Akamwambia katibu wangu ndugu Harubu, nataka kuona na Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu huyu ni mtu ndugu namheshimu mpaka leo, namheshimu sana. Akamwambia mwache aje. Akaja, lakini kuja akaja na watu wengine watano. Na imesadifu wengine mawaziri wangu. Nikaona watu wote maarufu na mawaziri wangu na wajua. Kawakaribisha, tukanywa maji, wakaniambia, mzee, sisi tumekuja kukutambulisha kwako. Kaambia ahlan wa sahlan, nasemaje? Sisi ndo kamati ya maridhiano tuliofanya kazi kubwa ya maridhiano. Nikamwambia nakupongezeni, nakupongezeni kwa kazi nzuri. Nimesikia hizo habari kwamba tumekuwa na maridhiano na maridhiano yamezaa marekebisho ya katiba ya 10. Alhamdulillah, tumeunda serikali moja ya kitaifa. Hongereni sana, nikamwambia. Basi wakasema tupo, nikamwambia vizuri, endeleeni kuwepo. Wakaja mara ya pili. Hivyo hivyo kaniomba yule kiongozi, kaambia karibuni. Wakaja kunipongeza na kunipa pole kwa kuzama meli ya Spice Islander. Tukazungumza pale, pole, sawa, akaondoka. Wakaja mara ya tatu. Walipokuja mara ya tatu sikuwaita vile vile, wameomba kwa wao wenyewe. Kwa nini wakatalie? Ndio wajibu. Mimi kiongozi lazima nisikilize kila mtu, lazima nikaribishe kila. Wanakuja wengi sana, wanaojisifu na wasiojisifu. Na mimi hao walikuwa wajisifu ndio nawapenda sana, maana wananchi wa kawaida. Lakini waliojisifu ndio hawa sasa.
Wakanambia wamekuja wana mawazo. Nikasema mawazo gani? Tuna mawazo sisi ya kutaka kuzungumzia katika marekebisho ya katiba serikali ya muundo wa mkataba. CCM oye! Nikawaambia si mawazo mabaya, si mawazo mabaya, lakini CCM oye! Subirini, lakini msifanye haraka, ngojeni tume ya kuratibu maoni ije, mwende mkaseme mawazo yenu, kasemeni nyinyi wenyewe. Mimi na Rais Kikwete nikawaambia, mimi toa wito tarehe 12 Januari mwaka 2012, mwaka jana, pale uwanja wa Amani, nikakuombeni nyote na Watanzania, ikifika siku tume ikija, katoeni mawazo yenu bila ya woga, bila kuogopa, bila kificho. Nimesema sikusema? Nilisema sikusema? Nikarudia tena siku walioapishwa makamishna pale Ikulu Dar es Salaam, nikasema hivyo hivyo, kila mwananchi aruhusiwe atoe mawazo kwa uwazi, kwa heshima, bila kubugudhiwa, bila ya woga. Na Rais Kikwete akasema hivyo hivyo. Sasa nikawaambia la pili kwamba hayo ni mawazo yenu, si yangu. Mimi na mawazo yangu, kayasemeni wenyewe ya kwenu. Kiongozi yule akaniomba, akanambia, Mheshimiwa Rais, maana mwanzo walikuwa wanasoma ile kitabu chao, kitabu kikubwa, sijui kimetunga lini, sijui katunga nani. Wakasema tunakuachia nakala usome. Nikasema nipeni nayo ile nakala, nipeni. Wakatuambia, Mheshimiwa Rais, sisi tunakutegemea wewe. Nikawaambia mimi msinitegemee. Mimi ni rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hayawezi mawazo yenu kwa mawazo ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Nendeni mkayaseme wenyewe. Ngojeni tume ije mkayaseme. La mwisho walioniambia, sasa unahisi vipi hichi kitabu tukampe makamu wa kwanza, makamu wa pili? Nikaambiwa amueni wenyewe. Kwani nyinyi mlivyokuja kwangu mliniomba ruhusa mnipe hichi, mbona mmekuja? Kaamueni wenyewe, kafanyeni wenyewe. Wakaondoka, ahlan wa sahlan. Nasema nayasema mafupi, yako mengi. Makamu wangu wa pili alikuwa safarini Cuba. Makamu wangu wa pili Rais Balozi alikuwa Cuba. Aliporudi nikamwambia, ilikuja timu hapa kuniona na mawazo yao ya muundo wa muungano. Nikamweleza yote ile hadithi. Ushapewa nakala yako ya maandishi? Akaniambia sijapewa. Nikamwambia chukua hii katoe photocopy. Balozi kidogo, balozi yule pale. Kweli uongo balozi? Kwa hivyo wanasema mimi nimebariki. Nimebariki nini? Mimi siwezi kubariki mawazo yao, nilikataa. Na serikalini, katika vikao vya serikali niliwaambia wazi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuna mawazo kwa katiba mpya. Mimi na Rais Kikwete hatuna mawazo. Serikali zetu mbili hazina mawazo. Tunataka mawazo ya wananchi, na nyie ni sehemu ya wananchi, kasemeni. Wananchi washasema mawazo yao na tume imeratibu. Ndio hii rasimu ya tume sasa. Tume imekuja na rasimu yake, kazi wamemaliza awamu ya kwanza. Sasa awamu ya pili ndio mabaraza hayo. Sisi CCM tumefanya maamuzi yetu.
Tumeamua serikali ngapi? Mbili. CCM oye! Nilieleza msimamo wa serikali ya CCM wakati wa ilani ya uchaguzi, serikali mbili. Nikaeleza kuutunza na kuuhami muungano kwa nguvu zangu zote kwa serikali mbili. Mwaka 2010 wakati wa kampeni. Katika ziara zangu za hivi karibuni nimeeleza msimamo wangu, msimamo wa chama changu kwamba ni serikali mbili. Mimi si mzui mtu na msimamo wake, hiari yake mwenyewe. Lakini wasiniingize mimi, CCM oye, wasiniingize mimi kwenye mambo yao, wafanye wenyewe mambo yao, wamelipika wenyewe, wanywe wenyewe. CCM oye! Mimi nina chama changu na mambo yangu na sera zangu, na wao na mambo yao na chama chao, wana mambo yao na sera zao. CCM oye! Nasema wasitake kupanda mabega ya serikali kwa mabega yangu. Mimi nitaendelea kuwa mwadilifu, kuwa makini kwa ajili ya kuitetea Zanzibar, kuitetea CCM na sera zetu na mwelekeo wetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu na CCM wenzangu na ndugu wananchi, hayo ndio yalikuwa yakisemwa. Nataka mtembee kifua mbele. Mawazo yetu yako wazi, chama chetu kiko wazi, rasimu tutaizungumza, tutatoa maoni yetu, na chama chetu kimejiandaa kwa kila hali, kwa kila hatua. CCM oye! CCM oye! Nakushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi. Tutaonana siku nyingine. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.